I am Teacher Ann. But first tell me, what is your name?
Ni tathmini ya jinsi wanafunzi walio katika gredi ya 3 wameelewa masomo ili kutoa fursa kwa mtaala wa CBC kuangaziwa zaidi. Na sasa Wizara ya Elimu inasisitiza kuwa kinyume na imani kwamba tathmini inayowavusha wanafunzi wa gredi ya 3 hadi 4 ni mtihani, kuna mengi yaliyopangiwa mtaala mzima.
Monitoring of learner progress is not anything new. We've been doing this since 2010, and it's been both local and regional, so that we can be able to appreciate the extent of learning.
Kulingana na wizara, mbali na kushikilia kwamba serikali tayari imekamilisha mipango ya kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanaendelea na masomo yao katika gredi ya 4 mwaka ujao, hawatalazimika kufanya mtihani, ila walimu watawafanyia utathmini kubaini weledi wao wa kimasomo.
We don't use this to rank schools, neither do we use this to rank children. It is purely giving a report, a consolidated report about learning.
Aidha, zoezi hilo linapaniwa kuendelea kwa muda ikizingatiwa kwamba walimu wana uhuru wa kuwafanyia wanafunzi majaribio hayo wakati wowote.
It is very good learner friendly kind of curriculum.
Wakati huo huo, katibu wa Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang amethibitisha kuwa uchunguzi unaendelea kuhusiana na kisa cha mwanafunzi wa miaka 14 kujitoa uhai kaunti ya Bomet, akisema wizara yake itashirikiana na ile ya jinsia kuwafikishia sodo wanafunzi wote wa kike. Kando na hayo, uchunguzi pia unaendelea kuhusu tukio la mwanafunzi katika shule ya msingi ya Consolata hapa jijini Nairobi kutishia maisha ya mwenzake na kutumia lugha chafu. Video ya mwanafunzi huyu akitoa vitisho ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii wikendi nzima. Usimamizi wa shule hiyo leo ulifanya mkao na wazazi kusaka mwelekeo. Caleb Ratemo, K24 saa 1.